Yeah.
Bwana Sadiki, nadhani umefuatilia takwimu ambazo zimetolewa jana na bodi ya Tanzania Premier League, tunaweza tukasema hivyo, bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na wamesema kwamba Yanga ndo timu pekee ambayo imeingiza mashabiki wengi, lakini pia na kuingiza kipato kikubwa ama kingi pale getini. Wewe swala hili umeliona vipi? Tuanzie hapo.
Kwa mimi kama mimi swala hili sio kwamba geni.
Ndio.
Umeona? Swala sio geni na swala hili ambalo mimi nasema kwa miaka hivi karibuni Yanga pamoja na timu yao kuwa haifanyi vizuri, haifanyi nini, wao wanajifariji kwa kwenda uwanjani. Umeona bwana?
Ndio.
Hawajalizika na matokeo ya timu yao, wanaamua kwamba hata kama tunafungwa tunafanyaje, twende tukawape vijana, tukawape support vijana. Na kwa hiki walichokifanya mpaka mwisho wa msimu na hizo takwimu zinazozionyesha, kwa mimi kama mimi naona ni sahihi tu na wamejitahidi kwa hilo.
Na usio. Tumeona wameingiza idadi ya, yani tuseme jumla ya mashabiki 141,681, huku wapinzani wao Simba wakiwa wameingiza mashabiki ni 138,518. Lakini tukiangalia mechi nyingi za Simba kwa msimu wa 2020-2021, Simba imeonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana, tukizingatia pia kipindi kile ambacho Haji Manara alikuwa kule na ushawishi wake mkubwa. Tumeangalia pia kwenye klabu bingwa katika michezo mbalimbali ambayo imechezwa kwenye dimba la Mkapa, Simba ilionekana kuwa na mashabiki wengi sana. Hizi takwimu kama ulivyosema awali ni sawa, lakini mbona kama kuna utata kidogo?
Hapo kwa mimi kama mimi sioni kama kuna utata, kwa sababu Simba kiukweli kipindi kile walikuwa na timu nzuri, walikuwa wako vizuri na walitakiwa waingie uwanjani pasipo kufanywa hamasa yoyote ile, kwa sababu ya uwezo wa timu yao kwa wakati ule.
Ndio.
Simba walikuwa wanajaza uwanja kipindi cha mashindano ya klabu bingwa.
Ndio.
Naona ndio walikuwa wanajaa wengi sana. Lakini kuja kwenye michezo ya ligi kuu walikuwa wana mdororo fulani hivi kwa kuingia kwenye viwanja. Sasa sijaelewa kwamba walichukulia mazoea kwamba hata kama wasipojaa timu itafanya vizuri au unajua siku zote katika mpira tunaamini kwamba mashabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani.
Sawa sawa.
Unaona? Haijalishi iwe ligi, iwe klabu bingwa, iwe shirikisho, lakini mnachotakiwa nyinyi mashabiki kama mashabiki kutimiza wajibu wenu kuingia uwanjani kwa sapoti vijana wenu.